Nabi alikuja Yanga atengeneza msingi. Huyu amekuja kusimamisha nyumba. Kwa msingi ushatengeneza amesha nyumba, ndio maana unacheza Yanga. Yanga hii tofauti yake na Barcelona ni kimoja tu. Wale wako Hispaniola au wako Tanzania. Nakwambia kweli. Yaani ukiangalia ile Barcelona ya kampa kampa tena ya Xavi ya kina Iniesta, ya kina Fabregas. Yaani Guardiola kuna kipindi alikuwa anaamua suppose namba 9 Fabregas anaanza. Kuna kipindi hapa katika ligi ya Tanzania, mimi nakwambia Lima Esto Gamondi atamfanya Pacome acheze force number 9 na timu itapewa goli 10. Tulianza kuwapiga wale prison katika mechi za pre-season, tuambia hii Yanga ambayo mimi naona msimu huu ndo Yanga nzuri kuliko Yanga yote. Walipewa goli 10, nikasema kuna timu itapewa goli 10, goli 5. Tumeanza sawa, wapewa goli 5. Anafuata ni nani? Anafuata JKT.
Mwalimu waambie.
Sasa Kitayosa kama akiona Yanga apiga hizi goli 5 KMC, Kitayosa sasa asikilize timu.
Mwalimu waambie. Wanaingia watu 8 20.
Nakwambia hivi, hizi goli 5 ambazo wamepigwa KMC, KMC sio wadogo. Na Mungu wamepewa penalti ya dakika za mwishoni kwa KMC. KMC wamepigwa mpira ambao mpaka mwenyewe ambao wanatamani mpira uishe.
Mwalimu pewa maua yako.
Lakini kapewa goli 5 KMC sio wabovu. Mechi ya mwisho ligi kuu msimu uliopita KMC Simba wamesawazisha kwa KMC, kama mnakumbuka, kwa KMC ndio timu ngumu katika ligi kuu Tanzania bara. Amepigwa goli 5. Haistahili kupigwa hata goli 10 leo kama mafuadi na viungo wangekuwa vizuri. Goli 10 na kadhalika. Lakini tumesema hii ndio statement ambayo tumesema tukisema Tanzania timu bora kwa sasa ni Yanga African.
Mwalimu, hizi mechi mbili zilizopita kelele za Mayele zilianza kurudi rudi tena, lakini leo ushindi wa mabao 5 unaweza ukawa umezima zile kelele za pengo la Mayele ndani ya timu.
Kwanza bahati mbaya nyinyi ndio wachambuzi na nyinyi waandishi wakina Peter ndio mnataka tuharibia mpira nchini. Mimi nisema hivi na niliweka mjadala wa wazi. Yeyote ambaye anasema Yanga haina forward au Yanga haifungi magoli, nimesema hivi Yanga imecheza tournament moja, ngao ya jamii, si ndio? Katika ngao ya jamii Yanga ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Yanga imefunga magoli 4, mawili refa kaeka mfukoni, mawili amekubaliwa, si ndio hivyo?
Asante, sihesabiwi.
Sibi no, tunasema magoli ambao watu wameona magoli kwa ni halali.
Tumeona ndio, tumeona.
Tumefunga magoli 4, mawili refa amekubali, mawili amekataa.
Naam.
Simba mpaka mashindano yanaisha ngao ya jamii hawana goli hata hii. Si umeelewa sijui? Tukasema timu ambayo inatufuata kwa magoli ni Azam, anakuwa magoli mawili, anafuata ni Singida. Kwa timu ambayo ukasema ifunge ambayo amefunga magoli mengi, sisi tutakushangaa pale mwenyekiti mama. Lakini tukasema hawezi kusema pengo la Mayele kati hii ni ngao ya jamii imeisha, ni shindano moja.
She.
Mashindano yakaja kama sasa hivi ligi kuu, ikiwezekana mpaka ifike nusu ya msimu, tukishinda kufunga magoli tukisema pengo la Mayele.
Sasa niko Chamazi mwanangu, subiri kidogo nakupigia nikitoka.
Nyie mnaanza kupiga makelele kabla hamjaona Yanga hii. Sasa leo mtu kapewa goli 5. Kuna mtu atapewa goli 10. Simba akijichanganya kwa Yanga hii, mimi nakwambia haki ya Mungu nakwambia.
Kabisa kabisa. Sio 10 tu.
Juzi kuzungumza nikasema sitazungumza mpaka Yanga nione ligi kuu. Leo nazungumza kwa mara ya kwanza. Simba akijichanganya sasa hivi. Sasa naomba timu huko sasa anamuomba nani? Anamuomba ndugu yako Kosi, sio?
Kosi.
Sasa sisi tunamwambia TFF wale kosi waachane. Waombe kwa Yanga kwa sababu Yanga sikipona mwezi wa 11 watuombe mechi hapo waingie katika mfumo.
Ni kweli kweli.
Kama semtia goli 10.
Umo umo.
Sisi wote tumeona brother, mashabiki wa maandamano hapa, mashabiki wa muda wote mpira unapigwa. Mashabiki hata wa Simba wenyewe katika mechi zao hawaendi.
Bwana,
Unajua kwa sababu gani hawaendi? Timu yao za vibaya. Leo Robertinho na Gamondi, ni nani amekaa muda mrefu? Robertinho anakaribia miezi 9. Gamondi hata mwezi mmoja na nusu hana. Mpira wa Yanga na Simba ipi nzuri? Sema ukweli Peter, muogope Mungu, wewe ni Mkristo safi. Sema ukweli. Pila ngoja kwanza nijibu Peter, usinikimbie.
Sema kweli Peter. Sema kweli.
Wewe ni Mkristo safi kama mimi.
Sema kweli.
Muogope Mungu wako.
Sema kweli.
Pira la Yanga na upige hili na pira la Simba ekaeka, lipi pira zuri?
Sema kweli.
kwani mashabiki wenzako wanasemaje wao?
Nyie mnasemaje?
Sema wewe.
Ajibu swali kwanza.
Mwalimu, ukiangalia msimamo wa ligi, Simba yuko pale juu.
Ajibu kwanza.
Wa screenshot msimamo au ligi bado itakuwa ngumu?
Tuliwaambia ilianza bonanza. Yaani ligi rasmi
Ilikuwa leo.
Ilikuwa ni leo.
imeanza leo.
Leo.
Bingwa wa nchi ameanza mwanafamilia wa kafu ameanza si unanielewa sio?
Leo. Leo.
Finalist wa kafu ameanza Timu bora kwa sasa katika nchi ya CECAFA imecheza
Leo. Leo.
Sisi ndo tumeanza ligi, si ndio? Na sisi tumewambia wasikize tule msimamo.
Ndio. Msimamo.
Mechi ya pili hapa tarehe 29. Mechi ya pili tarehe 29, si ndio?
Ndio.
Utatuambia. Sio na mechi mbili mbili, utatuambia nani mwanaume katika nchi hii.
Ongea mwalimu. Mwalimu umemaliza?
Mwalimu pewa maua yako.
Aziz Ki ambaye ni kama amezaliwa upya tena msimu huu.
Sio kama wewe unakosea.
Kwanza kipekee nilisemaga hivi. Katika nchi hii anaitwa Aziz Ki. Messi mweusi ni msimu uliopita nilisema ni Messi mweusi.
Mweusi.
Huyu kathibitisha leo. Huyu tofauti yake na Messi ni kimoja, ni rangi.
Rangi. Ni rangi tu.
Messi ni mweupe, huyu ni mweupe.
Aziz Ki mweusi.
Aziz Ki amecheza Hispania kama alivyocheza nani? Ni Messi.
Messi anavaa jezi namba 10 kama Aziz Ki. Magoli ambayo anafanya Aziz Ki katika kwa sasa, Messi anatakiwa ajifunze, angalie sasa. Huyu ndo Aziz Ki. Na sisi tukasema Aziz Ki huyu ndo Aseki. Aziz Ki huyu ndo anastahili kwa sasa kuimbwa na kusema katika ligi kuu Tanzania bara ni nani ambaye ana brand ligi kuu Tanzania bara kwa sasa? Mchezaji ambaye atakuwa kwenye matangazo ni Aziz Ki, kwa sababu ndo ana brand ligi kuu Tanzania bara. NBC wana kila sababu sasa hivi kwa ujio wa Pacome. Pacome tulisema ukimwangalia Iniesta, ukimwangalia Xavi, ukimwangalia Gaucho, unapata kuchukua wale watu wote watatu complete, unampata Pacome. Pacome katika nchi, Pacome katika nchi. Narudia tena Pacome.
Ndio.
Yaani nyinyi wana Yanga tunafurahi kwa sasa. Lakini balaa ambayo tutakuja kutupata sisi ni kubwa mno. Mlifurahi kwa kipindi cha Mayele alikuwepo.
Ndio.
Ameondoka. Sasa ile una Yao, una Pacome, una Aziz Ki.
Ndio. Yaani
Tujiandae kwa kisaikolojia. Msimu unaokuja wale wote wanaondoka.
Naambia hamna penalti ligi hili.
Mimi nakwambia kwa sababu Pacome kwa hadhi yake kwa sasa. Yaani ukiangalia Man City, ukiangalia Barcelona, ukiangalia PSG, ndo ana hadhi ya kuchezea. Yaani vile vitu ambavyo tunaviona katika EPL tunapata ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana tukasema TFF mna kila sababu msimu huu mpeleke viingilio vile vikubwa zaidi ili watu wapate burudani ambayo inastahili. Sisi hapa watu kiingilio shilingi 10,000, 5,000, 30,000, sio? Watu wamelipa, wamejazana. Ndugu zetu pila ekaeka pila nyanya chumvi. Kiingilio shilingi 3,000, watu wamegoma kwenda. Si Simba? Kwani unaogopa kusema Simba? Kwani Simba watu mashabiki wa Simba wanaenda? Mangungu analalamika, anaambia mashabiki wa Simba muende. Sasa mtu ataenda kwenye pila bovu. Wakina KMC Wanda, kina Aje wasema mashabiki Simba aende, wataenda kwenye pila bovu. Sasa hii ndio salamu. Kuna mtoto mmoja kwa alafu nataka nimsamehe hivi. Kuna mtoto mmoja aitwa KMC Wanda. Unajua kitu kimoja brother. Hii muona hii ni nembo. Sawa? Kuna vitu vya kuchezea katika nchi hii. Hauwezi ukachukua bendera ya nchi ukaifua, hauwezi ukachukua bendera ya nchi ukaichoma moto. Kwa sababu hiyo maana yake unaichoma moto maana yake nchi. Ukichukua nembo ya Yanga, ukiichana, ukiikanyaga, maana yake umekanyaga uhuru wa nchi, kwa sababu Yanga ndio imepigania uhuru wa nchi hii. Sasa kama mtu bahati mbaya, Mungu mpaka leo hajajua jinsi yako ni ya kike au ya kiume, unaamua kufanya mambo ya ovyo, kuichafua brand ya nchi hii, sisi tutasimama na wewe, kwa sababu asiyefunzwa na mamake atafunzwa na
Ulimwengu.
sisi. Ndio.